Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo ambao umewakutanisha Yanga dhidi ya Simba. Huu ni mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam. Jambo la kwanza, Mwanza is green and yellow. Wasioamini wameamini kwa macho yao, Yanga wamestahili kwenda nusu fainali. Jambo la pili, Profesa Nabi simply anastahili kuwa man of the match. Alimweka Pablo kwenye kiganja chake na kumpa maswali magumu sana kiwanjani. Mechi iliisha kwenye mkoba wake wa mbinu. Jambo la tatu, dakika 180 za ligi, Nabi alikwenda na mfumo wa 4-2-3-1, lakini hapa Mwanza akaja na 3-5-2, approach ikiwa ni kushambulia kwenye kipindi cha kwanza. Hatua za Juma na Shomari zikileta vurugu kubwa kwa mistari miwili ya ulinzi ya Simba. Kivipi? Jambo la nne, kumbuka Yanga walianza na double striker. Hapa Henok na Onyango wakawabize uwanjani. Ile bato ya 3 vs 3 katikati ya kiwanja ikawa inaamuliwa na movement za wingback za Yanga. Tadeo Lwanga akapata mechi ngumu zaidi ya dabi tangu atue Tanzania. Jambo la tano, bila key players wake baadhi, sielewi kwa nini Pablo aliamua kuanza mechi ya 4-3-3 akiwa na mpango wa kushambulia. Kanut na Muzamir no creativity miguuni mwao, ndio Pablo aliwapanga kama offensive wawili wa juu. Hapa Simba ilijikaba yenyewe. Jambo la sita, Faisal Salum, bao la Royal Tour, what a hit. Unaelewa kwa nini kipindi cha pili Nabi alimpumzisha. Kipindi cha kwanza alikimbia eneo kubwa sana, kulia na kushoto, katikati ya mistari miwili ya ulinzi. What a performance. Jambo la saba, Sure Boy, Sure Boy, Sure Boy. Ukiupenda mpira utampenda Sure Boy, inatosha sana kusema hivyo. Jambo la nane, Mugalu nafikiri dakika 90 za leo amewapa pa kuanzia viongozi wa Simba kuelekea dirisha la usajili. Alicheza kwa presha, utulivu mdogo, ni kama alikamia sana mechi kiasi cha kumpotezea umakini wake uwanjani, na kama refa Arajiga angekuwa mkatili, pengine Mugalu angeweza kupata red card. Jambo la tisa, well done Shaban Juma, well done Diarra. Hatari pekee ya Simba uwanjani ilikuwa kwenye mipira ya juu kwa asilimia 85. Diarra alikuwa bora sana kwenye eneo hilo. Jambo la 10, Henok anabaki na heshima yake ya dabi. Simba imepoteza, lakini kila shabiki wa Yanga ataondoka uwanjani akikariri ubora wa Henok. NB walichobakiza ni kugombea Mokola. Unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona na Ally Kamwe hajalitazama? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.